Wengi wamzungumzia Harmonize, wengi wamzungumzia Alikiba, ni ngoma gani ambayo anaweza kuandika jamani? Wengi wakaenda mbali zaidi wakazungumza, ngoma gani mfalme wa muziki ya Bongo Flava, nani atamkalisha mwenzake kati ya Harmonize pamoja na Alikiba? Wengi wanasema mfalme. Comment kama hizo kama hivyo bana, comment zikawa nyingi kweli kweli, ngazungumzia kwamba Tanzania Media ikiwa hapa Dar es Salaam kuzungumza yale yaliyojiri katika dunia katika anga la entertainment. Ya bana, it's popping, it's good, it's good kwamba ilo ni kwamba bana, hilo ni moja kati ya story ambayo inashika sana headlines kuhusiana na mtu mzima Alikiba pamoja na Harmonize bana, baada ya kukutana bana kama mtaa fulani hivi ambao wanacheza kama bao fulani hivi bana, comment zimekuwa nyingi sana na wengi wamezungumza mengi sana, wengi wameongea vingi kuhusiana na story hii ambayo Harmonize pamoja na Alikiba waliweza kukutana. Hii tukumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza bana kukutana Alikiba pamoja na Harmonize sio mara ya kwanza, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna kipindi fulani hivi alikutana Dodoma na story ilishika sana headline sana, kama mtu fulani akaonekana kama Harmonize anamshobokea sana Alikiba au vipi? Sababu nzuri kwamba bana ni moja kati ya story ambayo ishika sana na vingi ambayo napenda kuzungumzia kwamba bana kwamba kuhusiana na Alikiba pamoja na Harmonize ni story ambayo imeibua hisia za mashabiki wale wengi, kwamba tuzungumzie kwamba mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Harmonize bana wakazungumza vingi zaidi kuzungumzia na wasanii baada ya kukutana. Kumbuka hawa ni moja kati ya wasanii ambao wameiteka sana hisia za muziki wa Tanzania, Bongo na Afrika ya Mashariki. Huwezi kuacha kuwataja wasanii ambao wanafanya vizuri katika platform za muziki Bongo Flava, wanafikisha mbali sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sababu ni wanazungumziwa duniani na Afrika Mashariki kote bana. Bana usahau kusubscribe na kushare comment hapo chini YouTube channel yetu ya Dayo Media ulio kwanza kupata mastori kama haya. Bana, twende kwenye story moja hapo bana. Moja kwa moja ambayo ni ngoma ambayo inakuja kushika hisia za wengi na mashabiki ya wengi. Wengi walikuwa wanazungumza Alikiba na Harmonize hawezi kufanya ngoma, Alikiba na Harmonize hawezi kuimba sehemu moja. Aka Tembo hapa, hapa Tembo, hapa King, hapa Tembo King, hawezi kuimba ngoma. Bana, story bana, story ika true sana, ika true sana. Kwa hiyo so ni kwamba wameamua kutimiza kile cha mashabiki ambao walikuwa wanakihitaji muda mrefu. Bana, nimepita katika Insta moja ya aliyeposti Diamond Platnumz kuzungumzia baada ya wasanii kukutana pamoja na Nicki wa pili bana, akatoa comment kuhusiana na hiki ambacho alikutana na Harmonize, akasema maisha bana, maisha ni kama safari ambayo huwezi kujua leo na kesho. Bana, wanakwambia kwamba anazungumza kwamba milima haikutani ila sisi binadamu tunakutana, vitu kama hivyo. Kumbuka kwamba ni moja kati ya hit song ambayo Alikiba ilifanya vizuri pamoja na Marioo, inaitwa song kwambia milima haikutani ila binadamu sisi tunakutana, vitu kama hivyo. Kwenye maisha unajua kuna kupita, alafu kwenye maisha ni mapito tu. Unajua unaona kwamba hii ni comment ambayo ameandika Nikki wa Pili. Bana, ikiwa story sana kuhusiana na wasanii hawa wawili kwamba jamani, mashabiki wa Alikiba akasema kwani sio mapema jamani, tuachie ngoma nyingine mpya, isiwe mapema sana, tunachelewa nini na nini. Ni kwamba bana, ni moja kati ya story ambayo imeshika sana kasi na ni moja kati ya story ambayo imefanya vizuri katika pande za Dar es Salaam pamoja pande za nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, imedondoka mpaka pande za Nairobi nchini Kenya bana. Bana, mwanadada msikumbuka mwanadada huyu ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri pande za Kenya, Tanasha. Vipi kazungumzia baada ya Harmonize pamoja na Alikiba kukutana. Jamaa, nimependa. Anasema kwamba nimependa kwenye comment. Amesema kwamba nimeipenda hii posti ambayo iliyopostiwa na Alikiba pamoja na Harmonize. Mimi nimeipenda, nimeenjoy kwa sababu nilitarajia, matarajio yangu makubwa sana kumuona Harmonize pamoja na Alikiba wanafanya ngoma moja. Je, ni ngoma aina gani? Tusubirieni jamani. Mashabiki wa Alikiba la mpoi. Bana, dosha comment ya YouTube channel ya Dayo Media iko hapa na zile story ambazo zinashika headline sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava Tanzania nje ya mipaka. Bana, yuko Dayo, niko nyuma kipesa vyema kabisa kwa story za kumake headlines. Bana, dosha comment kama shabiki wa Alikiba, dosha comment yako niambie kwamba ni ngoma gani ambayo Alikiba na Harmonize ikitoka inakuaje? Bana, ndosha comment yako kama ni shabiki wa Alikiba, kama ni shabiki wa Harmonize, ndosha comment yako hapo chini niambie ni mziki wa aina gani, ngoma gani ambayo unaisubiria kwa hamu kuwaona miamba wawili kutoka Tanzania na mzee Alikiba pamoja na Harmonize, huku mfalme wa Bongo Flava afu huku Tembo anajiita jeshi. Bwana, ndio kama sio comment yako na pia comment chini channel yako vipi? Dame dame na ndani kutakia karibu na big shout out kwa producer Alan Suwe kwa kuhakikisha mambo yanakuwa super. Asante na wakati mwingine Dayo Media. Let's go.